Asante, asante Yesu, asante, asante kwa Roho wako, asante, asante Yesu, asante, asante kwa neno lako, asante, asante Yesu, asante, asante kwa damu yako, asante, asante Yesu, asante, asante kwa jina lako, asante, asante Yesu, asante, asante kwa kanisa lako, asante, asante, asante Yesu, asante, asante kwa jina lako, asante, asante Yesu, asante, asante. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Tunaendelea na mafundisho yetu na siku ya leo tunasoma ile mistari ya 13 mpaka 16 kwenye sura ya 5 ya kitabu cha Mathayo, na kichwa cha somo letu kinasema tumaini pekee katika ulimwengu ulioharibika. Na ule mstari wa 13 na ule wa 14 nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Na Mungu alibariki neno lake. Tunaweza kukaa. Tunaishi katika ulimwengu ulioharibika na kupoteza tumaini na kuhitaji Mungu tu aweze kuingilia kati, kama ilivyokuwa kipindi kile cha Nuhu na kipindi kile cha Sodoma na Gomora. Ukisoma katika Injili ya Mathayo sura ya 24 mstari ule wa 37 mpaka 39 tunasoma hivi: kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote. Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Mungu atusaidie sana. Ukisoma pia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6, Mwanzo sura ile ya 6 mstari ule wa 11 tunasoma hivi: dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Mstari wa 12, Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ule mstari wa 8 anasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Mungu atusaidie sana. Wakati tulio nao unafananishwa na wakati wa Nuhu, kama ambavyo tumesoma kwenye Injili ya Mathayo, Yesu Kristo alipokuwa anaongea na wanafunzi wake, walipomuuliza, walipomwendea kwa faragha na kumuuliza ili Yesu aweze kuwaambia dalili za kurudi kwake na mwisho wa dunia zitakuwaje. Aliweza kutaja dalili mbalimbali na ishara ambazo zitatokea, lakini moja ya mambo aliyoyazungumza alisema kwamba siku hizo za mwisho zitafanana sana na siku zile za wakati wa Nuhu, Mungu alipoleta gharika. Nuhu aliyepata neema machoni pa Mungu, Mungu akamwambia atengeneze safina na akafanya hivyo, akatii neno la Mungu. Lakini tunaona mwitikio wa watu haukuwa mzuri. Hata baada ya safina kukamilika na watu tukuambiwa, neema ya Mungu ikawataka tu waingie kwenye safina, lakini watu hawakuweza kuitikia kama ilivyo sasa. Mungu amejisazia watumishi wake wa kweli ambao wanasimamia kweli na wanahubiri injili iliyo hai, injili inayookoa, injili inayoponya, injili inayowaletea watu mabadiliko, injili inayowafungua watu kutoka vifungo mbalimbali. Lakini pamoja na injili hiyo kuhubiriwa, bado unaona matokeo yake hayawi kama vile nguvu ambayo Mungu anaitumia pamoja na watumishi wa Mungu kufikisha ujumbe wa neno lake kwa watu wake. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Kwenye somo letu tunaloendelea nalo kwenye Injili ya Mathayo sura ya 5. Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 13 mpaka 16. Tunaona inazungumzia watu wa Kristo katika ulimwengu. Tayari tulishaona kwamba katika ulimwengu huu kuna falme kuu mbili. Kuna ufalme wa Shetani, lakini kuna ufalme wa Mungu ambao huu umeletwa na Yesu Kristo mwenyewe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona hawa watu wa Kristo ambao wapo katika ulimwengu huu ni watu ambao wameweka tumaini kwa Mungu, kama ilivyokuwa kwa Nuhu. Nuhu wakati ule dunia ilipoharibika, yeye tumaini lake lilikuwa kwa Mungu. Pia wakati wa Sodoma na Gomora, Lutu tumaini lake lilikuwa kwa Mungu. Maandiko anasema kwamba Lutu aliteseka sana kwa yale matendo mabaya yaliyokuwa yanaendelea katika jamii ambayo ilikuwa inamzunguka. Vivyo hivyo Nuhu. Kama ambavyo tumeona kwenye ule mstari wa 8, maandiko yanasema Mungu akamuona Nuhu. Nuhu peke yake. Mungu alipoangalia dunia wakati ule wa Nuhu, akamwona Nuhu peke yake anafanya mapenzi ya Mungu. Maandiko yanasema Nuhu akapata kibali, akapata neema machoni pa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo Nuhu na Lutu wakawa ni tumaini pekee katika ulimwengu wao katika wakati ule. Na sasa tunaona watu wa Mungu ambao wako pamoja katika kipindi hiki, yaani mimi na wewe, watu walionunuliwa na kukombolewa kwa damu ya thamani, waliozaliwa mara ya pili, wakaokoka na wanaishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, ambao tayari wako katika ufalme wa Mungu, ambao kila siku wanamuomba Mungu ufalme wa Mungu uweze kutimizwa hapa duniani, ufalme wa Mungu uweze kutimizwa katika maisha yao. Hao ndio watu ambao Mungu ameweka tumaini lake. Hao ndio watu ambao Mungu anawaangalia, kama alivyofanya hivyo wakati wa Nuhu, kama alivyofanya wakati wa Sodoma na Gomora. Na Zaburi ya 16 mstari wa 3 inasema, watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, ndio hao ninaopendezwa nao. Haleluya. Mungu anasema ni bora kwa sababu gani? Kwa sababu tumaini lake Ameliweka kwa watu wa namna hii. Naona hata wakati wale malaika wanaelekea kule Sodoma kwenda kuangamiza, kwenda kuharibu miji ya Sodoma na Gomora, Mungu akasema, akamuona Ibrahimu, akasema, Ibrahimu ni rafiki yangu, siwezi kufanya hivi ili jambo ninalotaka kufanya bila rafiki yangu kujua. Wale malaika wakapita kwa Ibrahimu. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu Mungu aliona tumaini lake ili Sodoma na Gomora isiangamizwe lipo kwa Ibrahimu, lakini pia lipo kwa Lutu. Na ndio naona Ibrahimu akasimama katika zamu yake baada ya kuambiwa ujumbe na wale malaika ambao waliwakaribisha. Walikuja na ujumbe mbaya wakuja kuharibu, wakuja kuangamiza. Na baada tu ya Ibrahimu kugundua, akaanza maombezi ya kumlilia Mungu. Na kwa sababu Mungu aliweka tumaini kwake, unaona yale maombezi ambayo Ibrahimu alikuwa anayafanya, aliyokuwa akiomba kwa ajili ya Sodoma na Gomora, Mungu alikuwa anayakubali. Alianza na kusema, kama katika huo mji wataonekana wenye haki 50, utaangamiza? Akaendelea kushuka mpaka idadi ya chini kabisa, na Mungu akamwambia, sitaweza kuangamiza. Hataweza kuangamiza kwa sababu gani? Wenye haki ndio ambao wamebeba tumaini. Wenye haki ndio ambao ni tumaini pekee katika ulimwengu ulioharibika. Ukisoma kwenye Wathesalonike anasema siri ya kuasi inaendelea kutenda kazi, lakini kuna anayezuia hata atakapoondolewa. Ni kanisa linalozuia, ni kanisa la Mungu, watu waliosimama wenye haki ambao wamesimama kama Ibrahimu alivyosimama, ambao wanazuia maangamizi yasitokee. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wanaomtegemea Mungu kama ilivyokuwa kwa Nuhu na Lutu, lakini pia Mungu na yeye akawategemea watu wake. Mtunga Zaburi anasema, nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Utatoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mara nyingi tunategemea msaada utokao juu. Tunalia kwa ajili ya dunia iliyoharibika. Tunateseka kwa ajili ya dunia iliyoharibika. Tunateseka tunapoona watoto wetu wanafanyiwa mambo ya ukatili, mambo mabaya. Tunateseka tunapoona jamii, tunashuhudia mauaji ya kikatili ambayo yanaendelea katika jamii. Tunasikitika tunapoona jamii zetu zipo katika lindi la umaskini wa kutupa. Yaani hata chakula tu inakuwa ni shida. Mavazi yanakuwa ni shida. Malazi yanakuwa ni shida. Yaani hata yale mambo ya msingi ambayo mwanadamu anatakiwa kuwa nayo Yanakuwa ni shida. Mara nyingi tunaomba na kumlilia Mungu na kutafuta msaada unaotoka juu na kuweka tumaini letu kwa Mungu na kumsubiri Mungu afanye. Lakini tunaona katika mistari ambayo Yesu Kristo alikuwa anazungumza na wanafunzi wake pale mlimani, tunaona anaonyesha kitu ambacho hata wanafunzi wao nafikiri hawakutegemea. Anaonyesha kwamba msaada wanao wao wenyewe. Ni kama siku ile ambayo Yesu Kristo aliketi na makutano kwa siku tatu, hawakula na kunywa, wanasikiliza tu neno la Mungu. Unaona watu walivyokuwa na kiu siku tatu, hata chakula hawajui watakula nini. Lakini sasa hivi ibada zetu hizi watu wanampangia mchungaji kwamba ahubiri dakika 15. Siku tatu. Unaweza kufikiri Yesu alikuwa mkatili sana, hakujali. Lakini Yesu alikuwa na vipaumbele vyake. Na ndio unaona kwenye uwepo wa Mungu huwezi kusikia njaa. Wewe unafikiri walikaaje muda wote huo bila kusikia njaa? Mpaka siku tatu. Kulikuwa na nguvu ya Mungu, kulikuwa na neema ya Mungu iliyowafunika. Unapokuwa katika uwepo wa Mungu, kuna neema ya Mungu ambayo iko inakufunika. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunaona sasa ikafika mahali kila jambo na wakati wake. Ilipofika wakati ndio wakakumbuka chakula, kwamba watu hawajala, hawajanywa kwa muda mrefu, kwa muda wa siku tatu. Na mkutano ndio unaisha. Wanafunzi wa Yesu sasa, tutawaachaje hawa na njaa? Na kurudi majumbani kwao ni mbali, watapata wapi nguvu za kutembea na kurudi majumbani kwao? Yesu anawaambia wanafunzi wake, wapeni ninyi chakula. Haleluya. Kuonyesha kwamba Yesu anawaona wao ndio tumaini pekee. Ndio maana anasema ninyi ni nuru, ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Kwa hiyo tunaona kuna msaada wa Mungu unaotoka juu, lakini kuna msaada mwingine unaotoka hapa hapa duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Tayari tumeshaona msaada ulioko duniani. Ukisoma kwenye Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Tayari tumeshaona Yesu anasema wanafunzi wake ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo Mungu ameweka tumaini lake kwa kanisa anapotaja kwamba kanisa ni chumvi na nuru. Matarajio ya Yesu kwa kanisa lake, watu waliozaliwa mara ya pili, Au waliookoka na kuishi sawasawa na neno la Mungu, wao ndio vielelezo vya kupinga uozo wa maadili na uharibifu ulio dhahiri katika jamii. Nitaendelea. Subiri kidogo. Mnaweza kuimba wimbo mmoja. Tuendelee. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona matarajio ya Yesu kwa kanisa lake ni kwa watu waliozaliwa mara ya pili, watu waliookoka, wanaoishi sawasawa na neno la Mungu, kuwa vielelezo vizuri na kupinga uozo wa maadili na uharibifu ulio dhahiri katika jamii. Ndio maana Yesu anatoa mfano kwa watu wake au kanisa lake kwamba wao wanafananishwa na chumvi, wanafananishwa na nuru. Thamani ya chumvi ni katika kutoa ladha nzuri, kuwa na ladha nzuri. Hiyo ndio thamani ya chumvi, kutoa ladha nzuri. Kwenye Wagalatia 5:22-23 anasema, lakini tunda la Roho ni utu wema. Anataja ile mionjo 9 ya tunda la Roho: utu wema, fadhili, upendo, uaminifu, kiasi na mambo mengine kama haya. Kwa hiyo mtu aliyeokoka anafananishwa na chumvi kama atakuwa na tunda la Roho, kama tunda la Roho litaonekana ndani yake, sio miujiza. Yesu alishasema kwamba wengi watakuja siku ile watasema, tulifanya miujiza kwa jina lako, tulitoa pepo. Atawaambia, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu, kwa sababu hawakuwa na tunda la Roho, walikuwa waovu. Na kwenye hiyo Galatia 5:19-21 anasema matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, ulafi, wizi, ufisadi, yameorodheshwa pale. Lakini thamani ya chumvi pia ni kutunza na kuzuia uharibifu au huo uozo. Chumvi ina uwezo huo, sio tu kuleta ladha nzuri kwenye chakula, lakini pia ina uwezo wa kutunza na kuzuia uharibifu. Zile nyama zinazokaushwa huwa zinawekwa chumvi na kukaushwa ili zisiweze kuharibika. Lakini hapa anatoa mifano miwili, anatoa mfano wa chumvi, lakini anasema nuru. Anasema ninyi ni chumvi, lakini pia anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kazi ya nuru ni kuangaza, kuleta nuru kwenye giza. Kazi ya nuru ni kufukuza giza. Kazi ya nuru ni kuondoa giza. Na nuru inamwakilisha Mungu. Nuru inamwakilisha Yesu. Giza linamwakilisha Shetani. Nuru inawakilisha ufalme wa Mungu. Giza linawakilisha ufalme wa Shetani. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Na kama vile mji uliojengwa juu ya mlima unavyoonekana kwa watu wote, au kama taa inavyowekwa juu ili imulike, ndivyo wafuasi wa Yesu wanavyotoa mwanga kwa ajili ya watu wengine. Unaona?
Yesu anasema ninyi ni nuru ya nini? Ya ulimwengu, kwa sababu mnatoa mwanga. Sehemu nyingine anasema mpate kuwa kama mianga katika ulimwengu uliopotoka. Ndivyo Wakristo wanavyotakiwa kuangaza baada ya kupokea nuru ya Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kanisa linapaswa kujitambua. Wanafunzi wake ambao wanaliwakilisha kanisa, waliliwakilisha kanisa la sasa wakati ule. Sawa? Tuko pamoja? Haleluya. Kwa maneno mengine hapa Yesu alikuwa anataka hawa wanafunzi wake wajitambue. Baada ya kuwa wameingia katika ufalme wa Mungu, wamefanya uamuzi wa kuingia katika ufalme wa Mungu na wamekaa kufundishwa na Yesu. Baada ya hatua hizo za kuingia katika ufalme wa Mungu na kupokea hayo mafundisho ya Yesu Kristo, wao tayari sasa wamekuwa nuru kutokana na lile neno ambalo Yesu Kristo alikuwa amewafundisha au amewahubiria au amelipokea. Ndio maana anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kwa hiyo kanisa linapaswa kujitambua. Linawezaje kujitambua? Jambo la kwanza, kujua nafasi yake. Kanisa linapojua nafasi yake au kusimama katika zamu. Yohana 17:20-21 tunasoma hivi: Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Haleluya. Kanisa linaposimama katika zamu yake, ulimwengu utamfahamu Yesu Kristo kwamba yeye ndiye aliyetumwa ulimwenguni kwa ajili ya kuwaokoa watu. Haleluya. Ndio maana Yesu anawaambia ninyi ni nuru, ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Na ukisoma kwenye Injili ya Yohana, Yesu anasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yaani Yesu Kristo mission yake, huduma yake iliyomfanya hapa duniani ilikuwa kwa ajili ya ulimwengu mzima, kuangaza ulimwengu mzima. Ndio maana alipozaliwa, yale maandiko ambayo yalikuwa yametabiriwa katika Agano la Kale kwamba wale waliokaa katika giza wameona nuru, wameona nuru ya ajabu, wameona nuru kuu. Yesu Kristo alikuja hapa ulimwenguni kuwa nuru. Maandiko mengine yanasema Yesu Kristo amewekwa kuwa nuru ya mataifa yote. Ndivyo maandiko yanavyosema. Tuko pamoja? Haleluya. Lakini tunapoangalia huduma ya Yesu, tunaona Yesu alifanya huduma yake kwa muda mchache sana, miaka 3 tu na nusu. Na huduma ya Yesu iliishia tu kule Palestina. Sawa? Hakuweza kwenda kama maandiko yanavyosema kwamba yeye amewekwa kuwa nuru ya mataifa yote.
Hakuweza kuwa nuru ya ulimwengu, lakini anasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Neno la Mungu ni kweli. Na Yesu anaposema yeye ni nuru ya ulimwengu, ni nuru ya ulimwengu kweli. Lakini Mungu alikuwa na mpango, na mpango una mwanzo, unaanza, unaendelea na kufikia mwisho. Kwa hiyo tunachokiona, Yesu Kristo alipokuja hapa ulimwenguni, japo alifanya huduma kwa miaka 3.5, lakini alikuwa na mpango mzuri wa kuhakikisha kwamba ile huduma yake ya kuwa nuru ya ulimwengu inakamilika, ya kuwa mwanga wa mataifa inakamilika. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio sababu akaacha mpango mzuri kwa kanisa lake, hata baada ya kuteswa, kufa na kufufuka, na siku ya tatu akafufuka. Maandiko yanasema baada ya kufufuka hakuweza kupaa mbinguni, hakuweza kuondoka hapa duniani, aliendelea kukutana na wanafunzi wake kwa siku 40 akiwaeleza mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa sababu alikuwa na mpango huo, tunaona kwenye Matendo 1:8 anawaagiza ya kwamba wasitoke Yerusalemu. Anasema mkisha mtapokea nguvu, akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Samaria hata mwisho wa nchi. Yesu alijua wazi kwamba yeye amefanya huduma kwenye maeneo tu baadhi, lakini ili ile huduma iwe endelevu, tayari aliwapa kijiti. Yeye alifanya huduma kwa muda wa miaka 3.5, lakini akawapatia kijiti wafuasi wake, wanafunzi wake. Yaani pale alipoishia wao waendeleze. Ndio maana akawapa agizo kuu, akawaambia nendeni kote ulimwenguni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na akawapa mamlaka, akawapa funguo, akawapa jina la Yesu, ili popote watakapoenda walitumie jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunaona ukisoma kwenye Matendo 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4, ule mpango wake ulizinduliwa. Matendo 2:1-4 tunasoma hivi: hata ilipotimia siku ya Pentekosti, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tunaona hapo kanisa linavikwa nguvu au uwezo wa kuwa chumvi na nuru. Naona Yesu alishawaambia wanafunzi wake, ninyi ni nuru, kwa sababu alikuwa anajua atawapatia uwezo, atawawezesha. Ndio maana akawapa maelekezo wasitoke Pale Yerusalemu waingojea ahadi ya Baba, na baada ya kuipokea hiyo ahadi, basi ndipo wanaweza kutoka kuwa mashahidi kuanzia Samaria hata mwisho wa nchi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Na tunaona kanisa la siku za kwanza walisimama katika zamu yao, kama nabii Habakuki anavyosema, nitasimama katika zamu yangu. Tunaona kanisa la siku za kwanza waliweza kusimama katika zamu yao, na kwa sababu walisimama katika zamu yao, ndio ile nuru imeweza kutufikia hata sisi watu wa mataifa. Kama mitume wasingesimama katika zamu, injili isingeweza kutufikia. Hii nuru ambayo imetufikia sisi isingeweza kutufikia, isingewezekana. Anasema chumvi iliyoharibika. Lakini ule mstari B 13b anasema chumvi iliyoharibika hutupwa nje na kukanyagwa na watu. Mungu atusaidie sana. Unajua Yesu alipokuwa anahubiri Injili ili watu waweze kumwamini yeye na kuingia katika ufalme wa Mungu, alitoa mfano akasema, mtu anayetaka kuingia katika ufalme wake lazima kwanza, kabla hajaamua kuingia, awe tayari kulipa gharama ya uamuzi aliyoufanya. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Na Yesu alitoa tahadhari akasema, kama itatokea mtu ameanza jambo lolote bila kupiga gharama, alafu akafika njiani akashindwa kuendelea, akakosa mwendelezo, wale watu waliomuona wakati anafanya uamuzi, wakati anaanza na akaendelea, na sasa ameshindwa, Yesu akasema kwa vyovyote watamdhihaki na kumshangaa na kusema huyu mtu alianza vizuri lakini ameishia njiani. Ina maana kupiga gharama. Sasa hapo ndipo sasa anapoishia njiani, ndipo hapo sasa Yesu anasema huyo mtu anakuwa sawa na chumvi iliyoharibika. Kinachotokea ni kutupwa nje na kukanyagwa na watu, kwa sababu haina ladha. Kukanyagwa na watu ndio huko mtaani watu wanasema, ah, huyu naye anasema ameokoka, mbona ni wale wale tu waliokunywa uji wa mgonjwa. Chumvi imeharibika, unakanyagwa na watu kama yule akida ambaye hakuamini kwenye lango la Samaria. Maandiko yanasema akakanyagwa kanyagwa na watu. Mungu atusaidie sana. Lakini pia tunapoangalia giza, maana yake ni kupoteza nuru. Yaani hao watu walikuwa wameamini. Tuko pamoja? Haleluya. Hawa watu walikuwa wameamini na wakapokea nuru. Walikuwa na nuru, waliambukizwa nuru na Yesu, lakini tunaona nuru yao ikapotea, nuru yao ikafifia.
Mathayo 25:8 tunapata habari za wale wanawali watano wapumbavu. Tunasoma hivi: wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Mathayo 6:22-23. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo? Yaani ulikuwa na nuru, ile nuru ikazimika, kama taa za wale wanawali zilivyozimika kwa kukosa mafuta. Kilichotokea ni nini? Giza. Ukisoma hapo, hao wanawali wanawaambia wanawaomba wanawali wenye busara ambao taa zao zilikuwa zinawaka wawasaidie mafuta, wawagawie mafuta. Lakini wanawaambia nendeni kwa wauzao, haya mafuta tulionayo yanatutosha sisi. Hamna kupeana mafuta. Kwenye mambo ya ufalme wa Mungu hamna kupeana mafuta. Kila mtu atasimama na kila mtu atatoa hesabu yake yeye mwenyewe. Unaona, walipokataliwa wametoka wanaenda huko madukani walikoelekezwa, wanatembea gizani. Wanatembea gizani. Lakini tunaona hao ambao taa zao zilikuwa na mafuta ya kutosha wanaelekea, yani wametofautiana mwelekeo. Hao wanaelekea madukani kwenye giza, au wanaelekea kumlaki bwana harusi kule ambako kelele zimesikika, wakiwa na taa na nuru. Twatembea nuruni mwa Bwana, twatembea nuruni mwake, twatembea nuruni mwa Bwana, twatembea nuruni mwake. Unaona? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa sura ya kwanza mstari ule wa 5 anasema, na hii ndio habari tuliyoisikia na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru. Tukisema tunashirikiana naye huku tunaenenda gizani, hatuifanyi iliyo kweli. Lakini tukienenda katika nuru kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu yatusafisha na udhalimu wote. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Tunaona pia kunakuwa na hatari ya kurudi nyuma na kuwa katika hali mbaya zaidi kuliko ile ya kwanza. Mathayo 12:43 mpaka 45. Tasoma. Pepo mchafu amtokapo mtu Hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika, asipate. Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aiona tupu, imefagiwa na kupangwa. Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo mtu anaposhindwa kuwa nuru, mtu anaposhindwa kuwa chumvi, anajiweka katika nafasi mbaya. Yaani anajitengenezea mazingira mabaya. Kwa sababu mtu huyu, kumbuka hapo kabla alikuwa kwenye ufalme wa nani? Wa Shetani. Kabla hajaingia kwenye ufalme wa Mungu, kabla hajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, alikuwa kwenye ufalme wa nani? Wa Shetani.